Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tutaenda kudili na kitu cha kwanza kinaitwa nini? Dharau. Sema dharau. Tutaenda kudili na dharau. Dharau ni nini? Dharau ni nini? Who can try? Kwa hiyo tunasemaga tu huyu ana dharau sana, alafu hatuelewi maana yake. Dharau maana yake ni nini? Bring a mic for people to say what it is. Dharau ni nini? Karibu.
Najaribu.
Wewe sema tu, inaweza kaa ndio jibu hilo hilo.
Ni ile hali ya kumtazamia mtu kwa kumshusha.
Amesema ni nini? Kwanza cha kwanza alichotamka ni nini? Eh? Ni hali. Ni hali. Anaposema hali, maana yake inakuwa kitu ambacho hakiko tangible. You cannot hold it, but you can feel it and see it, but you cannot touch it. Ni hali. Sawa jamani, eh? Alafu endelea, umemaliza?
Nimesema ni ile hali ya kumtazama mtu na kumshusha.
Na kumshusha. Kutoka wapi?
Yaani unamshusha chini kama kitu kisichofaa.
Kama kitu very good, very good. Mpe Daniel pale. Very good. Kiingereza kina maneno mengi sana ya dharau. Wengine wanasema tumia amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko mbali sana na hapo, lakini nitaongeza ni hali, yes, ila ni hali ya kutokumthamini mtu, kwa sababu unapomdharau mtu ile thamani yake haipo. Lakini pia kutokumheshimu.
Kuto kumheshimu. Kwa hiyo unamshusha thamani, unamuondolea thamani yake mtu, sio? Kwa kunakuwa na watu wangapi hapo wanaohusika? Eh? Anayefanyeje? Anayedharau na anaye, kwa mmoja anatoa, mwingine anafanyeje? Anapokea. Sasa lazima tuwe very careful. Tunapokwenda kufanya maombi, fahamu kitu kimoja. Sehemu ambazo tutadili nazo, tutadili na sehemu ya kwanza ambayo mtu amefanyeje? Ametoa ili aombe nini? Rehema. Alafu tutadili na sehemu ya pili kwa mtu aliyefanyeje? Aliyepokea. Mwingine? Karibu.
Mimi pia siko mbali na hapo.
Okay.
Kwamba dharau inaweza kuwa ni kutothamini, kutotii. Inawezekana labda ni agizo umepewa au kutomthamini mtu kwa kile labda alichonacho au kumshusha mtu kwenye hadhi.
Kumshusha mtu kwenye hadhi yake. Kwa hiyo angalia maneno ambayo yanatumika hapo ambayo yako common sana. Sawa? Yaani ukimsikiliza Harriet, ukimsikiliza Daniel, ukimsikiliza nani Cecilia, sio? Ukimsikiliza Cecilia pale, kuna context wanaizungumza wote. Sawa? Kwa hiyo utagundua inabeba neno hali ya kutokufanyeje? Kutojali, ambayo ndio thamini, sio? Kutokuthamini. Yaani ni hali. Kwa hiyo kama ni hali, ina maana kuna dalili zake unatakiwa uzione. Sawa jamani, eh? Unatakiwa ufanyeje? Uzione. Lakini cha kingine ambacho hata mimi nimekiandika hapa kwenye notes zangu, sawa, eh? Ni kuto kuheshimu. Kuto kufanyeje? Kuto kuheshimu. Cha tatu, kuona sio kitu. Sawa? Unaona tu sio, kama ni mtu sio kitu, kama ni kitu sio kitu. Yaani mtu kaja na gari hapa, kwa mfano hata juzi Nelson tulivyokuwa tunambariki na gari lake hapa, kuna watu wanasema gari. Gari gani yenyewe hiyo? Wamesema eti ni hiyo hiyo dharau. Umeelewa? Umeelewa roho ya dharau inafanya kazi? Alafu unafanya hivi. Ndio ile. Wala sio nzuri kwanza. Wakati hapo baba yako hana gari, babu yako hana gari, Huko nyuma hamna magari, alafu bado unadharau. Ndio maana nikawatania hapa Jumapili, nikasema na wewe omba Bwana afanyeje pale na kuzuia usiingie katika uovu wako, uenda wazimu wa kufanyeje, wa kutamka maneno. Sisi tunaelewana? Yaani wengine unajua wengine mnakosea ni wahanga wa makabila mnayotoka. Kuna makabila yanadharau bwana. Yaani wengine mna madharau hapa, sio makosa yenu. Ni makosa ya asili ya wapi? Ya makabila yenu. Ngoja niendelee. Kwa hiyo sasa tutakapoenda kuomba, mwambie Mungu, nimerithi mimi ili kabila langu, sitaki hizi tabia za nini? Kuna makabila wanavyo vitu, kweli wanavyo, lakini wanadharau wengine ambavyo wanavyo kidogo chini yao. Alafu kuna makabila mengine sasa, mna makabila yenu yale hamna, lakini anajua Mungu. Akina ni sida. Yaani hana, lakini humbabaishi. Na atataka kuonyesha kwamba ufanyeje, na hicho ulicho nacho sio kitu kwake. Akimlishi, akimnywesha, atakuonyesha mwilini ta. Mnajijua? Mnafanyeje? Nendeni mkaombe rehema. Kuna wengine hizi dharau mmezipeleka mpaka kwenye ndoa. Unadharau mume wako, mume kabisa, lakini ile dharau inatokana na nini? Na asili ya roho ya dharau ilikuwa kwenye nini? Kwenye kabila, kwenye ukoo. Unakuta mwanamke anadharau mume, mume anadharau mke. Yaani mume kanunua gari. Ndio gari gani sasa umenunua? Mimi sipandi. Sipandi hilo gari lako. Alafu kesho kapanda. Kwa nini ajali isitokee mlangoni kule alikokaa, ajali isitokee huo upande? Yaani ajali itatokea upande ule ule alikuwa amefanyaje? Kwa sababu Alisa alikataa hilo gari, alafu kafanyaje? Kalipanda. Kwa hiyo shetani anampelekea huko huko. Kwa kuna watu mko hapa, hizi tabia zinawasumbua. Na wengine zinawasumbua kwa sababu ya nini? Asili ya makabila. Kwa nenda kakatae asili ya kabila lako. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ukiwa na hizi tabia huwezi ukafanya chochote cha maana. Na dharau inajifunua katika mambo makubwa mawili. Itajifunua kwa maneno ya kinywa cha mtu. Maneno ya kinywa, no, mambo matatu. Itajifunua kwa kinywa cha nini? Itajifunua kwa maneno. Kuna kitu kwa Kiingereza sina namna ya Kiswahili, expression. Expression maana yake nini? Matendo. Kwa mtu atatamka maneno, yale maneno wewe unayetamkiwa unajua kabisa hapa haya maneno amenifanyeje? Huyu amefanyeje? Amenidharau. Alafu kuna expression. Usemi kitu. Nampandisha unamshusha, nampandisha unamshusha. Yaani hapo umeshafyonza ndani. Ndani. Expression. Yaani unajua expression ya dharau eh? Nani anajua kufanya vizuri hapa? Doris hayupo leo. Nani anajua expressions za dharau? Njoo. Edit, njoo basi. Haya, umechaguliwa wewe. Umeonekana wewe.
Ndio utashindwa kufanya. Monica, unaweza? Njoo. Njoo na wewe, wote wawili njooni. Expression, yani expression, yani husemi lakini message sent. Haya, twende kazi. Imetokea. Nyingine? Umeona? Ipo. Yaani hapo message yule anayekutazama anasema huyu dada, yaani ananifanyia mimi hivi. Amenisema mimi hivi. Yaani anaanza kusema maneno yeye mwenyewe. Lakini huyu ametamka kitu. Kwa hiyo ile ni neno tayari wewe ushalimalizia kwenye moyo wako. Alafu twende kaka, wewe twende na wewe malizia. Twende zile za uimbaji zile nini hajui kuimba huyu. Mdharau sasa. Mbona hiyo sura ilivyokaa? Na huyu sura mpaka imelegea hivyo hivyo kwa sababu ya tabia hizo. No, nasema tu. Umeona alivyopatia? Yaani kwa sababu hivi vitu kwenye uimbaji vipo sana kaka Monica. Hayuko hivyo. Ila kwenye uimbaji anaona wenzao wanafanyaga hivyo. Yeye afanyagi hivyo. Si ndio Watson? Anaona wenzao wanafanya hivyo. Lakini hapo yule anayefanyiwa anachukua maneno yote anayapanga yeye mwenyewe. Anasema hili hapa, ili akaniambia nani wewe? Hii una kitu. Anajaza mwenyewe, fill in the blanks. Jaza maboksi unayoyaona hapo, unaanza kuyajaza wewe. Lakini yule bwana hajayasema. Maana yake nini? It was through expression of the facial expression, sura inakwambia wewe unamaliza yote wewe mwenyewe. Alafu ghafla tunakuta unalia, unasema amenitukana mimi. Amekutukana? Amekutukanaje? Anasema amenitukana, amenitukana mimi jana. Kaniangalia akanitukana. Amekutukanaje? Amenifanyia. Amenifanyia. Lakini anasema veje? Lakini hajaonyeshwa expression ya tusi. Ameonyeshwa dharau. Kwa hiyo dharau inakuja kwa maneno, maneno, maneno. Haya watu wengi. Sasa haya tunatamkaga tu. Kwani ana nini yule? Hata hapa hajai. Hata hapa veje? Ndio mtu hapa anamzungumzia mume wake. Kwamba hata na ana watoto 6 hapo tayari. Alafu mwanaume aveje? Kweli jamani. Hebu tumuogope Mungu. Nyie wanawake. Hebu tumuogope Mungu. Yaani amekuzalisha watoto wangapi? 6. Alafu unasema hapa fanyeje? Kweli jamani. Mbona amesha kujaza vya kutosha? Mara 6. Hiyo yote ni maneno ya nini? Ni dharau tu. Alafu wanavyodharau wanawake ni tofauti na wanavyodharau wanaume. Wanaume madharau yetu yana kiasi. Yana kiasi, yes. Wanawake madharau yenu hayana kiasi. You can go to miles and miles kuonyesha dharau. Nyinyi mpaka kwenye kupika mnaweza kuonyesha dharau. Yaani unataka kuonyesha dharau jirani yako. Ni mapishi tu. Tena unaenda kuweka jiko pale, samaki pale. Alafu una haraka. Unachemsha mafuta yanaiva. Unatupa samaki wa kwanza. Alafu feni umewasha inaelekea kwenye chumba cha jirani. Yesu wangu jamani. Madharau yanatofautiana. Yaani wanawake na wanaume tunatofautiana kwenye kuonyesha madharau. Alafu ngazi ya pili kubwa ambayo ni madharau kabila na kabila. Kuna makabila yanadharau makabila mengine. Na makabila yenyewe kwa yenyewe yanadharauliana kutokana na unakotoka. Koo na koo zinafanyaje? Zinadharauliana. Unaenda kuolewa unasema unaolewa na ukoo gani? Ukoo gani? Sijui ukoo wa Mwenda Mseki sijui nani nani nani. So, hey, sisi hatuoagi huo ukoo. Hawajasoma shule hao. Dharau. Kuna watu leo hamjaolewa hapa, hamjaoa kwa sababu dharau. Wazazi wenu walisema hakuna huko. Mimi I have a sister amekaa mpaka anakuwa mzee ndo anakuja kuolewa. Lakini akipeleka mchumba sana huyu hajasoma shule. Maswali yanauliza umesoma wapi? Nani? This is not good for you. It's not good for you. Just wait. God will give you another one. Lakini pale unayetabika ni nani?
Mimi ndio maana mkijaga na swagaga tunasema muende ukakae kwenye ndoa yako utachambulia huko. Kwani wewe ukila karanga, ukala korosho, ukala mahindi, ukaweka vyote mdomoni, ufanikiwi kumeza? Vinagombana. Mimi ndio maana kuna muda sasa nyinyi wewe nenda oa, nendaga utajua huko. Kile kesi utaleta hapa tutaisolve. Lakini kuna huo muda unakuwa ushapumua. Kuna kasema umeshafanyaje? Umeshavuka. Sasa hizi dharau zimetuzuilia sisi kwenye mambo mengi. Sasa andika fahamu. Unapoandika andika fahamu. Mungu hana uwezo wa kudharau. Mungu hana uwezo wa kudharau mtu. Yaani unaelewa nikisema Mungu hana uwezo wa kudharau mtu? Yaani hana hizo qualities za kudharau mtu. Hana. Kwa sababu gani? Mungu akimdharau mtu, maana yake amefanyeje? Amejidharau yeye. Na ndio maana ukisoma Biblia anasema mtadharauliwa, hasemi nitawadharau. Are we together? Yaani sasa hapa ningoja niwafundishe kitu. Kwenye Biblia, tafuta Biblia. Hata kwenye Samueli pale. Nimeandika hapa, ngoja nimalizie hii statement kwanza. Nimesema hivi, Mungu hana uwezo wa kudharau mtu. Kwenye mabano andika hivi. Andika hivi. Akidharauliwa yeye Mungu, yani akidharauliwa. Ile dharau, akidharauliwa, ile dharau humlipa aliyeifanya kwa kudharauliwa. Humlipa aliyeifanya kwa kudharauliwa. Ndio maana nasema Mungu hana qualities za kumdharau mtu. Ila ile dharau unapoifanya kwa Mungu, ile dharau yenyewe inageuka, ina act kinyume chako, unadharauliwa. Sijui wangapi mmenielewa kwenye hii statement. Umeelewa sasa eh? Kwa hiyo ukimdharau Mungu, yeye hata kudharau, ila ile dharau yenyewe itafuta, itageuka, itaingia kwako kinyume, utadharauliwa. Na ndio maana sasa hapo umeandika hivyo, sio? Umeandika hivyo, sio? Andika Samueli wa kwanza 2:30. Ninaomba msomaji wangu usome. Samueli wa kwanza 2:30. Umeandika Samueli wa kwanza 2:30. Okay, what it says there?
Nasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu,
Okay. Wao wanaoniheshimu Mungu anawarudishia nini? Heshima. Alafu
na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
watahesabiwa, sio nitawa, sio ni mimi, watahesabiwa kuwa sio kitu. Maana yake watadharauliwa, maana yake watashushwa. Umeweza kuelewa sasa? Hatumii neno nitamdharau ama nitafanyeje? Nitamhesabu kuwa si kitu. Watahesabiwa kuwa si kitu. Kina nani watawahesabia? Maana yake ile dharau uliyomdharau Mungu yenyewe itajitafuta, itawatafuta na watu na kuwasimamisha watu sehemu ya kukudharau wewe, ya kukufanya wewe kuwa si kitu, lakini Mungu atakuwa amesimama pembeni. Mnaona madhara ya kudharau? Sasa andika tena, andika hivi, andika hivi kwenye hapo hapo hiyo Samueli, funga lile bano, andika ndani ya moyo wa Mungu hakuna hisia mbaya ya dharau. Ndani ya moyo wa nani? Hapana hisia mbaya ya nini? Ya dharau, haipo.
Chochote alichokiumba, andika chochote alichokiumba, hata wanadamu wasio kamili, wakamilifu mbele zake, hawezi kuwadharau ama hawezi kutudharau. Kwa hiyo ndani ya moyo wa Mungu, ndani ya moyo wake Mungu hakuna hisia mbaya ya dharau. Na ndio maana anasema mimi ni Mungu ninayewazia nini? Ya mema. Sawa? Alafu anasema chochote alichokiumba, katika chochote alichokiumba, hata wanadamu wasio wakamilifu mbele zake, lakini hawezi kuwadharau ama kutudharau. Sasa wakati naandaa hili somo nikasoma kitu fulani kwenye Ezekiel 21:13. It was very interesting for me. In fact, nimekuja kugundua hicho kitu kwa nguvu nyingi sana. Fungua Ezekiel 21:13, naomba usome.
Nasema kwa maana kuna kujaribiwa, itakuwaje basi ikiwa upanga unadharau hiyo fimbo? Haitakuwapo tena, asema Bwana Mungu.
Nani anaweza kanitafsiria hayo maneno? Eh? Eh? Tumia mic please. Sema.
Sema kwamba yaani hapa ni Mungu na mwanadamu,
Mungu na nani? Kwa Mungu anakuwa kama nani?
kama upanga,
Alafu mwanadamu anakuwa kama nani?
fimbo.
Sasa mwanadamu, Mungu akimdharau mwanadamu nini kinatokea? Fimbo itakuwepo? Okay, wangapi tumetoka vijijini? Vijijini tumetokea kule. Paulo, mbona unyoshi mkono? Yeah. Kule tunatembeaga na mapanga. Ile fimbo mnayofanyaga nani kwa wapi? Kule tunatembeaga na nini? Yaani ukitoka whether na jembe na au panga, mara nyingi inakuwaga panga. Naomba ile fimbo. Tuna tabia tu, yani ile tabia, alafu miti iliyo barabarani ndio inapataga shida sana. Yaani si unajua umetoka shamba. Umetoka shamba na nini? Na fimbo. Ukiwepo mti hapo. Yaani mnaongea mama sasa chakula kile. Ukipita kwenye mashamba pembeni pembeni mwa miti utakuta ile miti yote inatoa machozi. Yaani lazima ipate suna. Ya nini? Sasa anasema Mungu yeye ni nani? Panga. Akiudharau huo mti utakuwepo? Umeweza kunielewa sasa? Ndio maana anawafundisha kwamba Mungu hawezi kukudharau wewe. Yaani hana uwezo wa kukudharau wewe. Hana. Sababu akisema kudharau wewe amekuangamiza. Si kama tunaelewana? Umeona qualities za Mungu? Hana uwezo wa kudharau mtu. Sababu wewe amekuumba kwa sura na mfano, ila ile dharau unayoitoa kwake yenyewe itajitengeneza, itarudi kinyume chako. Sasa unapomdharau mtu maana yake umefanyaje? Kimsingi unakuwa umefanyaje? Kwa hiyo katika qualities ambazo Mungu ameweka ndani yetu hajaweka kwa sababu tumesema tutaenda kuona kwenye kipengele cha wivu kama Mungu akitupa neema. Kwenye wivu Mungu ana nini? Na kwa kuwa yeye ana wivu, huo wivu na sisi, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Sasa kwenye dharau hana hiyo. Kwa automatically sisi dharau haipaswi kuonekana kwetu. Na ndio maana ukisoma hii Biblia, sehemu kubwa ya Mungu na taifa la Israeli, ugomvi wao ulikuwa nyinyi mnanidharau mimi. Ninyi Wayahudi hawajawahi kusema hata sehemu moja kwamba Mungu amewadharau wao, ila wao wamemdharau nani? Mungu. Sasa Isaya, kosa la shetani la kwanza Ilikuwa ni kufanyeje? Shetani, Ibilisi, mwizi, adui, mwovu, joka, joka la zamani. Unajua vitu vyenye majina mengi vina shida sana, eh? Mnafahamu hicho kitu? Yaani hata wewe usiitwe majina mengi. Yaani kila kitu chenye majina mengi. Angalia hata hela. Hela inaitwa majina, hela ina majina milioni. Angalia matatizo yake yalivyo mengi. Angalia hela inavyotesa watu. Sasa Ibilisi naye ana majina mangapi? Zaidi ya haya mengi. Alifanya kosa. Alimdharau nani? Na ndio maana nasema dharau ni roho halisi ya nani? Ya shetani. Hiyo roho haiko na Mungu. Sababu Mungu hana, tumesema hana nini? Hana qualities, hana dalili wala chembe chembe ya dharau ndani yake. Inapokuja kwamba Mungu amefanyiwa dharau, ile dharau yenyewe inazaa vita. Sio Mungu. Yaani siku hizi mnatumia neno chawa, eh? Chawa maana yake yule mtu anayepiga upatu kwa ajili ya mwingine. Sasa dharau yenyewe kuna muda inakuwa chawa yenyewe kwa ajili ya nani? Inataka ikuthibitishe kwamba wewe umemdharau nani? Na ndio maana Nebukadreza alienda kula majani porini miaka mingapi? Sababu alisema nione na huyo Mungu atakayeokoa kwenye mikono yangu ni nani? Mungu akamuonyesha nini? Show. Akaenda kula manyasi miaka mingapi? Porini. Sasa fungua Isaya 14. Tumesema kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani? Isaya 14 ngapi? Tunaenda kusoma hapo. Tunaenda kusoma hapo. Haya, fungua, anza mstari wa 13 for the sake of time. Mstari wa 13 twende.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu
nitakiinua kiti changu juu.
kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima
Ehe, alafu anaposema kuliko nyota za Mungu. Sasa naomba unisikilize. Wanatheolojia bado wanabeti kuhusiana na hii statement hapa. Lakini wanasema ni mfalme wa nani ndio ameandikiwa. Lakini I tell you, this is the devil. Angalia context, anasema nitapanda wapi? Kwa hiyo hili ni anga. Sawa. Nyota za Mungu ziko wapi? Alafu beyond huku ndiko yuko nani? Sawa. Anasema nitapanda wapi? Soma.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
No, rudia tena.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Ehe. Kwa hiyo anaposema kuliko nyota za Mungu, maana yake anavuka hii anga. Ili anga la nyota anafanyaje? Anakwenda aliko nani? Akaseti nini? Kiti chake. Yaani ndio kosa la nani? Sasa huku ili neno nitapanda, maana yake anafunua roho ya nini? Ya dharau, kumdharau nani? Yaani nataka niwe juu ya nani? Ya Mungu. Alafu anasema nini?
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
Nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Alafu
katika pande za mwisho za kaskazini.
sasa sikiliza. Anasema pande za mwisho za wapi? Yaani kidunia mtu akikwambia kaskazini, yaani kidunia, kibiblia, kiroho, kimwili, kaskazini ni upande wa juu sana. Na ndio maana kuna upande wa nini? South. Kusini. Kusini ni chini. Kwa hiyo ina maana huyu alikuwa anazungumza habari ya kwenda juu sana.
North. Yaani ni kama vile tunavyosema hilo neno halitanipata, kama kaskazini ilivyo mbali na wapi na kusini, ndivyo ambalo mimi nitakuwa mbali na hilo neno lako. Kwa hiyo north side ni upande wa juu sana, unafunua aliko nani? Mungu. Shetani anasema ndio nitaenda north. Ni neno la nini? La kumdharau nani? Mungu alifanyeje? Alimwacha aende? Eh? Alimwacha aende? Alimwacha aende? Alifanyeje? Na anasema yeye wenye viburi anafanyeje? Pale. Kwa hiyo kiburi ni roho ya nani? Dharau ni roho ya nani? Sasa ni roho, ndio maana nimesema roho zinazotenda kazi kwa siri, kwa sababu watu wengi hawazioni hizi roho katika nafasi hiyo. Tunachukulia poa.